Kuna vivazi vinavyoitwa vikuku wanovaa wanawake, wanaume wanavaa mabangili. Jana dume zima alikuta nimevaa bangili. Wanawake wanavaa vivazi vinavyoitwa vikuku, walikuwa wavae ndani kwa waume zao, wanavitoa nje vikuku hivyo. Vinatafuta mtama huku nje. Hivyo vikuku vinatafuta mtama huku nje. Kwa hiyo anavaa kikuku mguu mmoja, hawajatosheka sasa na wa pili. Kwa hivyo mtu akitembea kinaonekana kikuku kile, mpaka mtu asema kikuku kile lazima nile supu kwa kikuku kile. Mijada dume inafurahia, inafurahia. Wanafurahia dhambi watu, wanachekelea dhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watadhakuna wala tabkun, hivi mnacheka wala amlii. Watadhakuna wala tabkun, hivi kazi yenu kucheka wala amlii. Mwenyezi Mungu anataka sisi tulie kabla hatujamwelekea yeye, tulie. Haya ndo mtu namkuta anaranda na vikuku vyake mwenyewe, tena vingine vinalia kengele vile, kwanja kwanja kwanja, utafikiri jini mtu. Saa 8 ya usiku, kwanja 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 kwanja, utafikiria jini. Na taarifa inatolewa ya utendaji wa dhambi wa mavazi. Mtu anaweza akavaa vazi tu akajulikana kwamba huyu ni mshabiki wa dhambi fulani. Ukivaa kikuku tu unajulikana kwamba wewe ni ambaye huna matatizo sehemu zote, unaweza ukazifanyia kazi. Ndo maana yake nakupeni taarifa, we iga tu, iga tu. Si unapenda kuiga we? Kwamba sehemu zote uko tayari, sehemu zote za siri uko tayari wewe kutumikia upumbavu, kumwasi Mwenyezi Mungu. Ndo maana yake. Na wanaume nao wana ishara zao, kuteremsha suruali mpaka humu. Akishateremsha mtu suruali mpaka humu, yakabakia makalio huku chini anaikanyaga, basi huyu anaonyesha wazi kwamba hizo habari anazipenda. Liwati, dhambi ambayo Mwenyezi Mungu anakasirika, Arshi Rahman inatetemeka kwa watendaji wa dhambi hizo. Inafika muda unaambiwa mwanamke netball. Ukiulizwa mwanamke netball nini na mambo mengi, utasikia mwanamke pochi we. Haya mitindo kama hii, mwanamke pochi, na wengine wanaiga wanasema mwanamke pochi, mwanamke jinzi, mwanamke jinzi, mwanamke fulana, mwanamke fulana, mwanamke ajira, mwanamke ajira. Kwa hivyo lazima apate ajira, hata kama atafanyiwa maovu, lakini apate ajira. Inafika muda mtu anakuambia usinioe sasa hivi sijapata ajira, mpaka nitakapopata ajira nitakutegemea wewe mpaka lini? Kwa hivyo anazidi kung'ang'ana, anangoja ajira na wala haipati. Na wangapi washaajiriwa mpaka waziniwe? Wangapi? Watoto wangapi wameshaziniwa na watu wenye nyadhifa, wako sehemu za ajira, mtu mpaka anafika kujisifu. Mimi mtu anataka ajira aje aonane na mie kwanza nimfagie. We umfagie? Ndo maneno yako, ndo jeuri yako ulionayo wewe. Nimfagie kwanza nitampa ajira. Mpaka mtu anafika tena ndo sina budi tu. Huna budi uzini, eh? Huna budi umwasi Mungu, eh? Sina hiyo budi, maana vitambulisho vyote ninavyo, certificate zote ninazo, lakini bwana yule kanishika kanambia haniajiri mpaka. Akisema mpaka si kama kakataa, eh? Mpaka kuna ahadi fulani hapo.